Leo nimekusogezea nchi tano barani Afrika ambazo wewe mwanaume utapata wanawake wazuri na waaminifu kwenye mahusiano. Na hizi ndizo nchi tano. Nitakupa orodha ya nchi ya kwanza hadi ya nchi ya tano. Wewe mwanaume utapata mwanamke wa ndoto zako, kwa sababu tunajua wanaume wengi wanatamani wapate wanawake waaminifu ambao watawatunzia siri zao, lakini pia watadumu kwenye mahusiano. Hizi hapa ni nchi tano ambazo wewe mwanaume bila shaka utapata wa kufanana naye. Nchi ya kwanza ni Ethiopia. Ukimuona mwanamke wa Ethiopia kwa mara ya kwanza, lazima mapigo ya moyo yaende mbio. Wameumbika kiasili bila msaada wa mloganzila na wenye ukarimu. Nchi ya pili ni Kenya. Moja ya nchi ambayo unapaswa kuoa ni Kenya. Wanawake wa Kenya wanavutia sana, pia wanajua kumjali mwanaume. Nchi ya tatu ni Somalia. Wanawake wengi wa Somalia huwajibika kulea watoto. Heshima na uaminifu kwa wanaume ndio sifa yao kubwa kwa wanawake wa Kisomali. Nchi ya tano ambayo utapata mwanamke mwaminifu na wa ndoto zako ni Tanzania. Wanawake wa Tanzania ni watulivu, wavumilivu, wenye moyo wa utafutaji, huzingatia mila na desturi, mila na tamaduni. Ukiona mwanamke wa Tanzania basi ujue wastani wa kupata watoto ni 4 na kuendelea. Nchi ya tano kutoka barani Afrika ambayo utapata mwanamke au wanawake waaminifu ni Kongo. Unapoanzisha uhusiano na mwanamke wa Kikongo, ni muhimu kukumbuka kuwa wana mawazo tofauti kabisa na wanawake wa Ulaya. Hizi ndizo nchi tano ambazo wewe mwanaume unapaswa kuzipambania, ambazo utapata wanawake waaminifu na watulivu kwenye ndoa zao. Cha kuongezea, kuna nchi nyingi sana ambazo utapata wanawake wazuri, lakini kuna nchi utapata wanawake wa ndoto zako. Kwa hiyo wewe ni kuchagua kutaka mwanamke mzuri au mwanamke mwaminifu na mwanamke wa ndoto zako. Wahenga wanasema bora kukosea kujenga kuliko kukosea kuoa. Hizi ndizo nchi tano barani Afrika. Unaweza kutuambia uongeze na wewe nchi yako hapo. Unadhani ni nchi gani ambayo inaongezeka, ambayo inaweza kuingia kwenye hizi sifa za orodha ya nchi tano ambazo utapata wanawake wenye tabia hii njema na kudumu kwenye mahusiano yao? Mimi naitwa Emma Tris na hii ni eBongo. Tufuatilie kupitia Facebook, Instagram pamoja na TikTok @bongopod.